Ni katika jitihada za MATI Foundation kuendelea kuigusa jamii yenye mahitaji, na leo hii meneja mradi wa MATI Foundation Isaac Piganio amekabidhi rasmi baiskeli hizo kwa walengwa. Ikumbuke kwamba baiskeli hizi ni za umeme, hivyo zimewarahisishia watu wenye mahitaji maalum kuweza basi kuziendesha na kuendelea na majukumu yao kama kawaida. Kutoka hapa Babati Manyara, mimi ni John Walter.
Leo Mati Super Brands tumekabidhi MATI Foundation baiskeli au pikipiki kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Tumezingatia kuangalia wale ndugu zetu wenye ulemavu ambao wanajishughulisha na majukumu yao ya kila siku, lakini wanakwama kufika sehemu zao za kazi. So tumeona tuwapatie pikipiki hizi za umeme kwa ajili ya kuwasaidia wao kuweza kujikidhi mahitaji yao ya kila siku. Kwa hiyo namkabidhi Bwana Piganio pikipiki hizi hapa, hizi kwa ajili ya wanaume na zile pale kwa ajili ya wanawake. Tumezingatia rangi. Kwa hiyo tunakabidhi hizi kama mfano wa hizo nyingine zote tumeshindwa kuzileta zote hapa ili huyu aweze kwenda kupita sasa kugawa kule kote ambako tunatoa huduma zetu. Kwa hiyo tunategemea zitawafikia wahusika na zitawasaidia.
Asante sana.
Asante sana. Kwa hiyo kwa niaba yao wewe umepokea.
Ah, kabisa.
Yeah.
Majina naitwa Ramadhani Omari Bieda. Mimi ni mfanyabiashara, mimi ni mfanyabiashara. Mwanzoni biashara yangu nilikuwa nafanya kwa kutumia kufuata mahindi. Kwa mfano nikifuata mahindi nafuata porini, natumia pikipiki, natuma mtu, nikituma mtu kuna changamoto nyingi napata. Changamoto ya kwanza unaweza ukatuma mahindi mabovu ambaye hayana kiwango. Changamoto ya pili unaweza ukaletea ni mzigo hujajaa, inabidi sasa nifuate mwenyewe, nikodishe pikipiki niende nikachukue mzigo nilete nyumbani nianze kuuza. Yaani kwa kupata chombo hiki nashukuru sana, kwa maana kitanisaidia kwa kiwango moja kikubwa sana. Sababu moja, na uwezo sasa hivi kwenda mwenyewe kwa muda mwafaka mwenyewe, kwa maana saa zingine unakuta wateja wapo wamejaa, alafu mahindi yameisha. Umeona, inakuwa ni ngumu yani kwa ule muda kupata huduma kwa haraka. Boda boda zenyewe ndo kama hizi mnazijua hazitabiriki. Unaweza ukamuita mtu sasa hivi anaweza kukata masaa 2 matatu hajafika, lakini kupitia chombo hiki sasa hivi na uwezo wa kwenda mwenyewe kwa haraka na nikawa naweza kuhudumia wateja wangu kwa haraka. Yaani itanipa unafuu mmoja mkubwa sana. Sababu moja, unajua kutafuta kitu, yani kutegemea mtu, yani kwa mfano kumuita mtu mpaka aje kule muda inakuwa ni ngumu, lakini kupitia chombo hiki muda wote, time yote naweza kaondoka mwenyewe nikachukua mzigo nikawa nimerudi. Kwenye maisha ya kawaida pia naye itakuwa imenisaidia kwa sehemu moja, kwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sababu na uwezo sasa kutoka hapa kwa haraka. Mfano kama naenda mahali, naenda mjini, naenda popote pale, na uwezo wa kwenda mwenyewe mara moja na kurudi kwa haraka. Mimi nawashukuru sana, nawaambia Mungu awabariki na waendelee kuwasaidia hivi na wengine wenye mahitaji kama ya kwangu.
Mimi naitwa Asia Ramadhani,
Ni mama mzazi.
mama mzazi. Huyu kijana wangu ndo wa mwisho. Maisha ni magumu tu. Kwa sababu gani? Tangu alipoanza kuwa miguu ilipoanza kugoma, akawa hana maisha ya kutosha, msaada wake ni mdogo sana, na biashara zake hizo anazifanya, mara nyingine anakuwa na biashara, mara nyingine inakufa kufa. Ni hivyo, msaada wake ni mdogo kimaisha. Nakufa watu anakuja anachukua. Biashara yake kubwa ni mahindi kuuza. Sasa mtu anakuja anakopa mahindi, kuja kulipa anachukua muda. Sasa ukichukua muda kwenda kununua tena, si hiyo biashara itakuwa imelala? Ndio hivyo.
Aliwezaje kufanya biashara akiwa na katika hali hiyo?
Hiyo biashara alianza na biashara ndogo ndogo hapa kibandani hichi hapa, akawa anafanya kazi ya kuuza vitu vidogo vidogo, mwisho wake akapata mtaji wa kununua mahindi na kuuza.
Je, hii baiskeli itakuwa msaada kwake?
Mwenyezi Mungu ametia wepesi.
Unajua kikubwa kabisa ni Mwenyezi Mungu anatia wepesi, kwa maana binadamu hatukamiliki. Kinachopangwa na Allah. Anaweza akaenda na baiskeli yake kule, Mwenyezi Mungu kamtilia wepesi, kapata chochote kile anachoweza kukipata.
Umeiambia nini MATI Foundation?
Yaani jambo la kwanza namshukuru huyo mfadhili, Mwenyezi Mungu amtilie wepesi na ampe umri mkubwa. Na jinsi Mungu alivyomjalia kuwasaidia hawa walemavu, Mwenyezi Mungu amzidishie imani na ampe umri mkubwa kuanzia sasa hivi pamoja na mke wake na watoto. Unasikia, hakuna kitu kikubwa kama mfadhili alipopiga nani alipokuwa amewaza kuwasaidia walemavu, kwa sababu sasa hivi sisi binadamu hatukamiliki, kwani hapa mtaani wa ndugu si wapo, mbona hawajamsaidia? Lakini namshukuru mle mfadhili, Mwenyezi Mungu ampe nguvu na ampe umri mkubwa. Sasa hapo siwezi kujua ndugu yangu, kwa sababu hapa sasa hivi hana mtaji aina yoyote. Si mpaka Mwenyezi Mungu atakaomteremshia. Mwenyezi Mungu yeye kwa kusafiri, hilo ni jukumu lake. Kwa sababu gani? Mimi siwezi nikajua kwamba ataenda lini au atafanyaje, hilo ni jukumu lake. Kwa sababu na sio mtoto mdogo, ni mtu mzima. Kila atakachokiwaza na kukipanga Mwenyezi Mungu ndo amfanyaje, anamsaidia. Yeye jamani.
Kwa jina naitwa Biaisha Ali Wenga, ni mkazi wa Babati, mtaa wa Majengo Mapya. Nashukuru kwa kupata usafiri. Ninashukuru sana kwanza. Kwa sababu nimepata usafiri, nitakuwa narahisisha kazi yangu kuja kazini kwangu na kurudi nyumbani. Namshukuru mkurugenzi, Mungu akubariki na akupe moyo. Nilikuwa napata changamoto ya kuja hapa kazini, kutembea kwa mguu mpaka nifike hapa kazini, na nikitaka kwenda kufuata mahitaji yangu napata shida, lakini nashukuru kwa kupata usafiri. Nawashukuru MATI Foundation.
Limekuwa ni moja ya vision ya mkurugenzi wetu, mkurugenzi wa Mati Super Brands kupitia kampuni ya MATI Foundation. Siku zote amekuwa akiwa akisukumwa kurudisha kwa jamii, na amekuwa akirudisha kwa jamii kwa namna tofauti tofauti. So kwa kipindi hiki tumekuwa na program ya kurudisha kwa jamii kupitia pikipiki hizo za walemavu, na lengo lake kubwa ni kuhakikisha kila mtu anakuwa na tabasamu, hasa kwa wana Manyara na mikoa mingine ambayo inatusupport sisi kama Mati Super Brand. Sasa leo kwa siku leo tumeanza na Manyara. Sisi Manyara imetupokea vizuri. Kama mnavyofahamu ndugu waandishi, kampuni yetu ya Mati Super Brands iko Manyara, mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati. So wana Manyara wametupokea vizuri na sisi tunarudisha kwa jamii kama shukrani, na tumekuwa tukifanya hivi vitu mara nyingi, sio leo tu, lakini kwa leo program tulionayo kwa siku ya leo ni ya pikipiki kuweza kuwasaidia walemavu. Tunatoa wito kwa wawekezaji wengine pia kuweza kusaidia jamii, sababu jamii inayotuzunguka ina mahitaji tofauti tofauti. Sisi kama MATI Foundation tunaweza tumegusa eneo la usafiri kwa walemavu, lakini walemavu wao wana mahitaji ya chakula, walemavu wao wana mahitaji ya miradi kuweza kuendesha maisha yao ya kila siku, na walemavu wao pia wana mahitaji ya matibabu na mahitaji mengi zaidi. So nawaita au nawashawishi wawekezaji walioko mkoa wa Manyara pia kuweza kuangalia pande hizo kuweza kusaidia jamii inayotuzunguka. Kabisa lengo kuu la mkurugenzi wetu wa Mati Super Brands kupitia MATI Foundation, lengo kuu lake lilikuwa ni kuwasaidia walemavu hasa wanaojishughulisha ili kurahisisha shughuli zao za kila siku, sababu shughuli zao hizi zinachangia katika pato la taifa, mzunguko wa pesa, ukiangalia TRA, kulipa kodi, kulipa biashara, watu zile leseni za biashara. So ni tumeleta chachu pia katika kuinua kipato cha mkoa. So lengo kuu lilikuwa kudili na kuwasaidia walemavu wanaojishughulisha, kuweza kuwasaidia katika eneo la usafiri. Unakuta mlemavu kufika kituo chake cha kazi ataingia gharama za bajaji, za pikipiki, sometimes anaweza akafeli kupata hizo gharama, aende akafanya biashara apate faida, afu hiyo faida ikate tena kwenye usafiri.
Sometimes kuna hao watu wanaowasafirisha wanaweza kuwakataa kuwasafirisha sababu ya malipo. Unaweza kukuta hana uwezo, anaweza kuambia hapa ni shilingi 3,000, alafu yeye mlemavu ana 2,000. So wanapata changamoto kwenye eneo la usafiri. Tukaona tuwarahisishie eneo la usafiri ili waweze kuendelea na shughuli zao kila siku. Kama mlivyojionea pale ofisini, baiskeli tunazo nyingi sana na tulipita mikoa mingi. Tulianza na mkoa wa Tanga, tukaenda Kilimanjaro, tukaja Manyara, tukaenda Singida. So tuna mikoa zaidi ya tukaenda Dodoma, tuna mikoa zaidi ya mitano. So tulipita kote huko kuwatafuta watu wenye mahitaji hayo stahiki ambao ni walemavu ambao wanajishughulisha, tukawafanyia interview, tukajua changamoto zao, na wengine tulienda zaidi tofauti na hiyo kuwapa pikipiki, ya kuwapa hizo pikipiki za kusaidia usafiri. Kuna wengine wanahitaji zaidi ambao tuliona ni inahitaji tuguse zaidi, tuliwagusa. Kuna wengine wanahitaji misaada ya biashara, wengine wanahitaji matibabu. Ndio mkuta mlemavu sawa, unataka kumsupport lakini anaumwa kweli kweli. So lazima unaanza na afya yake kwanza awe sawa, afu then mfanye hiyo process inayofuata. So tulizunguka mikoa tofauti tofauti kuwajua watu, na baada ya hapo tukakaa kama kamati pale ofisini, na mimi kama meneja mradi, mkurugenzi wa Mati Superbrand na watu wengine pia ambao wanaongeza nguvu kwenye idara hii ya MATI Foundation, tukakaa na kufanya kuchagua wale watu wenye uhitaji hasa na kuweza kuanza kufanya delivery sasa hizi pikipiki.